Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Anayekuletea kipindi cha neno la Mungu katika huduma hii ya madhabahu ya Kristo ni mimi Mwalimu Christian Mwabukusi. Wiki hii natamani tutafakari neno la Mungu kuhusu kuvunja agano la mauti na kuzimu juu ya mfumo mzima wa maisha yetu. Mimi na wewe tutashirikiana kwa maombi, na haya maombi sio tu ya siku moja, lakini unaweza ukayafanya leo, ukayafanya siku nyingine na siku nyingine na siku nyingine, kwa sababu neno la Mungu halina expiry date. Na ninaomba uendelee kuwasiliana na mimi kwa zile simu mbili ambazo nilikupa, simu ya Vodacom pamoja na simu ya Airtel. Na huduma ambayo Mungu amenipa kuiongoza ni madhabahu ya Kristo. Kwanza tuombe. Baba, ninakushukuru ninapokuja mbele zako, mimi pamoja na mwenzangu tunakuja kwako kwa toba katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, ninaomba ufute makosa yangu yote, na ninaomba nipate kibali cha Roho wako Mtakatifu kunitumia mimi kuongea na watu wako. Lakini pia ninaomba uwatakase wenzangu wote wanaosikiza maneno haya, uwaoshe kabisa kwa damu ya Yesu, nao wastahili kuyasikia maneno yako, e Bwana. Nami nakushukuru kwa kuwa unatusamehe kupitia Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ninamwomba Roho Mtakatifu wa Mungu, yeye ambaye tumekuwa tukimhuzunisha kila wakati, anisaidie mimi kusimama imara na mwenzangu pia asimame imara, na sote kwa pamoja tuungane kuomba mbele zako katika jina la Yesu, amen. Wapendwa wana wa Mungu, kwanza natamani nianze na kitabu cha Waebrania ile sura ya pili mstari wa 4 na wa 5. Waebrania sura ya pili mstari wa 4 na wa 5. Neno la Mungu linasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo, yani Yesu, alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Narudia tena, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye alikuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Kwa hiyo tunaonyeshwa hapa kwamba Yesu alishiriki damu na mwili, alichukua mwili kama wa kwangu, akaja duniani, halafu akaishi maisha haya ya kwangu, afu na mauti ikaruhusiwa kumfuata na kumfanyia ilichomfanyia. Na yote hayo yalipokuwa yanafanyika, lengo lilikuwa kwamba Yesu aharibu nguvu za mauti ambazo Ibilisi anazo. Ufunuo wa Yohana. Ngoja nisome mistari ya ushindi kwanza, ili baadaye nitakapoanza kufafanua iwe rahisi. Ngoja nianzie kwa sababu watu wengi wanaogopa mauti. Na hata unapoanza kufundisha mauti watu hawapendi, kwa sababu ni roho wanaoiogopa. Sasa lazima nianze na mistari ya kukutia moyo, halafu ndipo nikufafanulie mambo mengine baadaye. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 na 18. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami nazo funguo za mauti na za kuzimu. Yesu anazo funguo za mauti na za kuzimu. Anasema nalikuwa nimekufa, nami sasa ni hai hata milele na milele, nami nazo funguo za mauti na za kuzimu. Manake anayo mamlaka ya mauti na kuzimu. Twende mstari mwingine, Wakorinto wa kwanza. Nataka nianze mistari ya kukutia moyo. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 55 mpaka 57. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 55 mpaka 57. Kuu wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe, atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Narudia tena. Kuu wapi ewe mauti kushinda kwako?
Wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo hapo bado nakuonyesha ya kwamba ushindi upo katika jina la Yesu. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10, Yohana sura ya 10 mstari wa 10b anasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yesu anasema mimi nalikuja ili wewe na mimi tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Nasoma mstari mwingine tena, Isaya sura ya 26 mstari wa 16 mpaka 21. Kumbuka tunaomba maombi ya kuvunja agano la mauti na kuzimu juu yetu. Anasema hivi, Bwana, katika taabu zao walikwenda kwako, yani walikuja kwako, waliomba maombi mengi wakati adhabu yako ilipokuwa juu yao, kama vile mwanamke mwenye mimba anayekaribia wakati wake wa kuzaa alivyo na utungu na kulia kwa sababu ya maumivu yake, ndivyo tulivyokuwa sisi mbele zako, e Bwana. Tumekuwa na mimba, tumekuwa na utungu, tumekuwa kana kwamba tumezaa upepo. Lakini hatukufanya wokovu wote duniani, wala hawakuanguka wakao duniani. Mungu akasema, wafu wako wataishi, maiti zangu zitafufuka. Amkeni kaimbeni ninyi mnaokaa mavumbini, kwa maana umande wako ni kama umande wa mimea, nayo ardhi itawatoa waliokufa. Njooni watu wangu, ingia wewe ndani ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyuma yako, ujifiche kitambo kidogo, mpaka ghadhabu hii itakapopita. Kwa maana tazama, Bwana anakuja kutoka mahali pake ili kuwaadhibu wakaao duniani kwa sababu ya uovu wao. Ardhi nayo itafunua damu yake, wala haitawafunika tena watu wake waliouawa. Tunashughulikia na kuvunja agano la mauti ya kuzimu. Kumekuwa na matukio mengi. Kwa nini naleta hii? Ni kwa sababu kumekuwa na matukio mengi ya vifo vya kiholela. Na mara nyingi mtu unaweza kufikiri kwamba hivi vifo vinatokea tu kama kitu ambacho sisi wanadamu tunakianzisha. Na mara nyingi huwa hatujui kama ulimwengu wa roho una uwezo wa kuingia ndani ya mwanadamu na kumsababisha huyu mwanadamu akaenda kuua mtu mwingine. Na Mungu anataka kuleta taarifa kwetu ya kwamba mtoto anainuka kuweza kumuua mama yake mzazi. Unapoona mauaji yamefika kwenye ngazi hiyo, ujue kabisa kwamba kuna jambo halijakaa sawa. Na mimi huwa nasema kifo kama hicho ama vifo kama hivyo ni makafara. Ni makafara tu. Yaani kafara sio lazima liende kwa utaratibu ambao sisi tumeuzoea kwamba labda itakuwepo ibada, watakuwepo watu wamevaa majoho na nini. Hapana, kafara linaweza likafanywa hata kwa ajali ya gari. Gari inagongana, watu wanakatika katika nyama zao zinamwagika barabarani, watu wanakatwa na chupa, wanakatwa na nini, vifo vya ajabu ajabu, mtu anakatika shingo na vitu kama hivyo. Ndio makafara yanavyofanywa. Kwa mfano, hata Yesu Kristo hatuoni kabisa utaratibu wa kiibada wa kanisani ambao ulipangwa kwamba tunafanya ibada hii ili kumtoa sadaka na kafara Yesu Kristo. Lakini yote yale yalifanywa, bado mbingu zinatambua kwamba Yesu alitolewa kama sadaka, aliwambwa msalabani kama sadaka. Watu wengine waliona kama wanamwadhibu. Kwa mfano, Pilato aliona jamaa anaadhibiwa tu katika adhabu ya kawaida. Lakini wakina Herode pia, wakina Herode waliona wanamwadhibu tu kama mojawapo wa watu ili kuwafurahisha viongozi wa dini wakati ule. Viongozi wa dini nao walikuwa wanafanya kama vile kumkomoa kwamba huyu mtu anachukua umaarufu wetu, kwa hiyo ngoja tummalize. Unaona, katika sura ya kawaida kabisa huwezi kusema kwamba Yesu alikuwa anatolewa sadaka. Tunaweza kusema kwamba Yesu alikuwa anahukumiwa kwa sababu ya mambo ya kijamii na ya kidini yaliyokuwepo wakati ule. Lakini ulimwengu wa roho pamoja na mchakato wote huo unachukulia kwamba Yesu alitolewa sadaka, ingawaje namna yake ilikuwa tofauti. Unaona, tofauti na pale kama ambapo kwa mfano kwenye Walawi 4 ambapo anasema kondoo ataletwa, ataweka mlangoni, itawekwa mikono juu yake, maneno yatatamkwa, baadaye yule kondoo atachinjwa. Yesu hakufanyiwa hivyo, lakini haiondoi kwamba Yesu alikuwa anatolewa sadaka. Pamoja na kwamba mifumo ilikuwa inamtoa sadaka ilikuwa sio mifumo ya kitakatifu, na ndivyo ambavyo alitakiwa kufa. Sasa hata hapa katika nchi yetu kuna watu wanakufa kiholela, lakini kuna roho kwenye ulimwengu wa roho ambazo zenyewe ndizo zinazoelekeza hayo mambo. Na wakati mwingine tunakaa kimya kama vile watu ambao hatujui nini kinachoendelea. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua hiyo kwamba tunapovunja hili agano la mauti na kuzimu ni vita vikali, ni vita vibaya, lakini natamani kwamba kama taifa tufanye hayo maombi. Kwenye kitabu cha Mika, ngoja nikuonyeshe kwamba wakati mwingine inakuwa ni vitu vya ajabu sana. Ngoja nianzie kitabu cha Nahumu, afu nitaenda kwenye kitabu cha Mika. Nahumu sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema hivi: ole wake mji wa damu, ole wake mji wa damu, umejaa mambo ya uongo, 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 uongo. Anasema na unyang'anyi, mateka hayaondoki, kelele za mijeredi, kelele za magurudumu yafanyayo kishindo, na farasi wenye kuparapara na magari ya vita yenye kurukaruka, mpanda farasi akipanda na upanga ukimetameta na mkuki ukimemetuka, na wingi wa waliouawa na chungu kubwa ya mizoga, mizoga haina mwisho. Wanajikwaa juu ya mizoga yao, wanajikwaa juu ya mizoga yao. Manake nini? Manake mimi naweza nikawa nimeua, kwa hiyo ninataka kufanya mambo lakini sifanikiwi, najikwaa juu ya watu niliowaua. Kwa hiyo nataka mafanikio lakini siyapati, ndio kujikwaa. Unaona, wanajikwaa juu ya mizoga yao. Kwa hiyo nina mzoga mmoja pale na mzoga pale na mzoga pale, nataka nifanikiwe lakini nashindwa kufanikiwa kwa sababu kuna watu ambao wako chini, mimi siwaoni. Mimi naangalia mbele, kumbe chini hapo kuna damu ya mtu inanililia. Anasema kwa sababu gani? Kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, auzae mataifa kwa ukahaba wake na jamaa za watu kwa uchawi wake. Kwa hiyo uchawi unafanyika, na uchawi ukifanyika, ishara tutakayoiona kwenye mwili ni watu kufa, wanapata ajali. Unaona, unakuta watu wanapata ajali kwenye makutano ya barabara, yaani ajali tu za kiholela hazitokei kwa namna fulani. Kwa hiyo ukiona watu wanavunjika vunjika, wanakatika katika vipande, wanachomwa visu, wanafanywa nini, ujue hiyo yote ni ishara kwamba kuna uchawi, kuna uchawi. Mika sura ya 3 mstari wa kwanza pale mpaka mstari wa 8 anasema hivi: nikasema, tafadhali sikieni enyi vichwa vya Yakobo, mnaoitawala nyumba ya Israeli. Je, angalia hapo, vichwa vya Yakobo maana yake viongozi. Yakobo maana yake Israeli, taifa la Israeli. Mungu ndiye anawaambia mnaoitawala nyumba ya Israeli, viongozi hao. Je, haiwapasi ninyi kujua hukumu? Mungu anatarajia viongozi wawe sio tu wanaweka sheria, lakini wanazitekeleza sheria walizoziweka wao wenyewe. Wanatakiwa kuwa mfano. Sasa anawaeleza hapa Waisraeli, ninyi mnaoyachukia mema na kuyapenda mabaya, ninyi mnaowachuna watu ngozi yao na nyama mifupani mwao, naam, mnakula nyama ya watu wangu na kuwachuna ngozi zao na kuivunja mifupa yao, naam, kuwakatakata vipande vipande kama kwa kutiwa chunguni na kama nyama sufuriani. Ndipo watakapomwomba Bwana asiwaitikie, naam, atawaficha uso wake wakati huo, kwa kadri walivyotenda mabaya kwa matendo yao. Bwana asema hivi katika habari za manabii wanaowakosesha watu wangu, hao waumao kwa meno yao na kulia amani, na mtu awaye yote asiyetia kitu vinywani mwao humwandalia vita. Kwa hiyo nyie manabii, itakuwa usiku kwenu, msipate kuona maono; tena itakuwa giza kwenu, msiweze kubashiri. Nalo jua litawachwea manabii, nao mchana utakuwa mweusi juu yao. Na hao waonaji watatahayarika, na wenye kubashiri watafadhaika. Na hao wote watajifunika midomo yao, kwa maana hapana jawabu la Mungu. Bali mimi hakika, hakika nimejaa nguvu kwa roho ya Bwana, nimejaa hukumu na uwezo, nimhubiri Yakobo kosa lake na Israeli dhambi yake. Kwa na hawa nao pia walikuwa na kawaida ya kuchinja watu, kuchuna ngozi za watu, kukatakata vipande miili ya watu, na haya yote yanafanyika. Sasa haya yanapofanyika, maana yake kuna agano la mauti, kuna agano la mauti. Ukienda kwenye Isaya 28, Nasoma mistari mingi kwa sababu natamani maelezo ya mbele tuwe na maombi kwa muda mrefu. Kwenye Isaya 28 mstari wa 14 mpaka mstari wa 19 anasema, basi lisikieni neno la Bwana enyi watu wenye dharau, mnao watawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu. Kwa sababu mmesema, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Pigo lifurikalo litakapopita haitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo. Nataka uone neno uongo kuwa kimbilio letu. Tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yeye aaminie hatafanya haraka. Nami nitafanya hukumu kuwa ndio kanuni na haki kuwa ndio timazi. Na mvua ya mawe itachukulia mbali hilo kimbilio la maneno ya uongo, na maji yatapagharikisha mahali pa kujisitiri. Na agano lenu mlioagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Sasa tunaongelea roho ya mauti na kuzimu, alafu tunafanya maombi mbele za Mungu kwa jina la Yesu kupambana na hiyo roho ya mauti na kuzimu. Lakini hatupambani nayo tu kiholela. Lazima wewe unayetaka kupambana na mauti usiwe chini ya mauti, uwe ndani ya uzima, uwe ndani ya uzima wa Yesu Kristo. Hauwezi kupigana na mauti ukiwa chini ya himaya ya mauti. Kwa hiyo ni lazima uwe ndani ya agano la uzima. Kwa hiyo maombi ya kwanza ambayo nitataka tuombe, nataka tuombe kwa habari ya agano la uzima. Waraka kwa Waebrania, waraka kwa wa kwanza wa Yohana sura ya 5, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 ule mstari wa 11 na 12. Yeye amwaminie, ama niseme hivi, yeye anayemwamini mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Kwa hiyo agano la kwanza kabisa kwa mtu yoyote anayetaka kupambana na roho ya mauti ni lazima aingie agano la uzima. Huo ni kwa upande mmoja kwamba ni lazima uingie agano la uzima. Kwenye mstari wa 18 na 10 mpaka 20, hapo hapo mstari wa 18 mpaka 20 anasema hivi, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Na ukienda kwenye tafsiri ya mwanzo, hatendi dhambi makusudi, hatendi dhambi kwa kupanga. Anaweza akaanguka kwenye dhambi, lakini haondoki nyumbani akisema leo niende nikafanye dhambi. Anaweza akaanguka kwa kushtukizwa, lakini sio kwa kukusudia. Ndio maana ya huo mstari. Maana watu wengine wanauliza maswali, ina kweli mtu ambaye anania hawezi kutenda dhambi kabisa? Tafsiri yake ni kwamba ndani ya moyo wake hapangi mipango ya kwenda kufanya dhambi. Ehe, ndio maana yake. Anasema hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Twajua kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Yesu Kristo, huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Anasema nasi tumo ndani yake. Kwa hiyo maombi ya kwanza ambayo nataka tuanze kuomba saa hizi ni wewe na mimi sote tuingie maagano ya Yesu kuingia ndani yetu. Kwa hiyo nitakapokuwa na kuongoza kwenye maombi haya, ninataka uelewe na mimi najiombea pia. Wewe ninapokuongoza elewa kabisa pale ninapokiri na mimi najiombea pia. Kwa hiyo hebu tuseme namna hii: Bwana Yesu, mimi hapa kwa majina yangu yote Christian Anania Mwabukusi, ninakuja mbele zako, ninaungama kwamba mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote.
Na ushahidi wote ambao unaonekana kwenye roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu vikasafishwe kwa damu ya Yesu. Ninatubia dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza na kwa kunena na kwa kutenda. Bwana Yesu, ninaomba unitakase kabisa. Ushahidi wowote ulioko kwangu, ushahidi wowote ulioko kwenye mazingira ninayoishi, wote ninaung'oa sasa kwa jina la Yesu. Uovu wowote ulioko ndani ya nyumba yangu, chochote nilicho nacho ambacho shetani anakitumia kama njia ya kuja kwangu, hicho kilichopo ninakinyunyizia damu ya Yesu na kukifunga kabisa na kubatilisha kabisa mamlaka yake inayoleta fursa kwa shetani. Bwana Yesu, ninaomba unitakase mimi, ninaomba unitakase na nyumba yangu na madhabahu yoyote iliyoko upande wangu ambayo inaweza kapitia mlango wa baba yangu ninaing'oa, na ambayo iko upande wa mama yangu ninaing'oa, na madhabahu yoyote ambayo inaweza katumiwa na mizimu, mizimu ya kwetu upande wa baba na upande wa mama, nazo hizo madhabahu nazibatilisha sasa, nazikataa sasa kwa jina la Yesu. Baba, chochote na ushahidi wowote wa shetani ulioko kwangu na alama zozote ambazo shetani anazo kwenye mwili wangu, kwenye ngozi yangu, kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu, chochote cha shetani ninaking'oa sasa, ninakikataa sasa. Ninaomba kwa jina lako mwenyewe unitakase. Yesu, naomba unitakase. Roho Mtakatifu, naomba unikubali. Roho Mtakatifu, naomba unikubali. Ninaomba unisamehe kwa uzembe na kwa uvivu. Ninaomba unisamehe kwa dhambi zote, na hata dhambi nilizorithi kutoka kwa baba yangu hata vizazi vinne, ama kwa mama yangu vizazi vinne, ninakuja nazileta kwako. Ninaomba msamaha wa dhambi, ninaomba toba kwako, naomba unitakase sasa. Baba, ninaomba niingie katika agano upande wako. Nataka niwe upande wa Yesu Kristo, upande wa uzima, upande wa uzima, agano la uhai. Naomba unisamehe e Bwana, naomba unikubali e Bwana. Ninaomba uzima unifunike, uzima unifunike kwa nje, uzima unifunike kwa ndani. Ninaomba uzima wako ndani yangu, kama mtunga Zaburi anavyosema ya kwamba e nafsi yangu umuhimidi Bwana, namu vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Ninaomba kwa ajili ya undani wangu. Ndani yangu kuna maumbile mengi, ndani yangu kuna mapafu, ndani yangu kuna moyo, ndani yangu kuna utumbo, ndani yangu kuna bandama, ndani yangu kuna ini, ndani yangu kuna mishipa ya damu, ndani yangu kuna uti wa mgongo, ndani yangu kuna mifupa, kuna mishipa, ndani yangu kuna nyama. Baba, ninakuja mbele zako, ninaomba kila kilichomo ndani yangu mimi na ndani ya mwenzangu kikapate kulindwa, na kama kuna development yoyote ya ugonjwa ndani ya huyo mtu ikapate kumwachia. Ndani ya damu kama kuna kansa ikapate kumwachia. Ndani ya damu kama kuna sukari ikapate kumwachia. Ndani ya damu kama kuna cholesterol ikapate kumwachia. Ndani ya damu kama kuna vimelea vyovyote vinavyoleta ambavyo shetani anaweza akavitumia kuleta madhara vikapate kuondolewa. Ugonjwa wowote ambao tumeurithi upande wa baba na upande wa mama tunaukataa sasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaomba agano la uzima kwenye miili yetu. Naomba agano la uzima kwenye mwili wangu mimi na kwenye mwili wa mwenzangu. Naomba agano la uzima, agano la uzima wa Yesu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na kwenye roho pia na kwenye nafsi pia. Ninaomba agano la uzima, umauti wowote ulioko kwenye roho ukapate kuondolewa, umauti wowote ulioko kwenye moyo ukapate kuondolewa, umauti wowote kwenye nafsi ya huyu mtu ukapate kuondolewa, na kwenye nafsi yangu. Nakataa hayo maagano yote ya mauti. Tunamtaka Yesu ambaye ni agano la uzima, tunamtaka Yesu ambaye ni agano la uzima. Nataka Yesu ndani yetu na sisi ndani ya Yesu. Naomba Bwana Yesu uwe ndani yetu na sisi tuwe ndani yako, ili mishale inaporushwa iweze kuyeyuka, isiweze kutufikia sisi katika maisha yetu haya, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na wewe mwenyewe umeahidi ya kwamba hatutaogopa mshale urushwao, wala hatutaogopa uwele, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, wala tauni haitatufikia. Nami nakuja mbele zako Bwana Yesu, kwa sababu tunaingia kwenye agano la kuiombea nchi hii na kuwaombea watu wako. Ninaomba agano la uzima, naomba agano la uzima, naomba agano la uzima, naomba agano la uzima. Bwana Yesu, tunakuamini wewe. Bwana Yesu, tunakuamini wewe katika unyonge wetu wa imani, katika unyonge wetu na udhaifu wetu, lakini tunakuamini wewe. Na tena umetuahidi kabisa katika Ufunuo 3 ule mstari wa 7 mpaka wa 10, umesema ingawa una nguvu kidogo, lakini umelitunza neno langu wala hukuikana imani yangu.
Umesema, tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wasema uongo. Baba, nakuja kwako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba agano la uzima kwa ajili yangu na kwa ajili ya mwenzangu. Ninajifunika mwenyewe, nafunika maisha ya mke wangu, nafunika na maisha ya watoto wangu kwa damu ya Yesu. Nafunika na uchumi wangu kwa damu ya Yesu. Nafunika na uchumi wa mwenzangu, namfunika na yule mwenzi wake, nawafunika na watoto wake, nafunika na ajira yake kwa damu ya Yesu. Nafunika na fursa zake kwa damu ya Yesu. Baba, naomba utufunike, naomba agano la uzima tunapokuja kupambana na hii roho ya mauti na kuzimu. Naomba agano la uzima kwa jina la Yesu. Naomba agano la amani kwa jina la Yesu. Naomba agano la uzima kwa jina la Yesu. Naomba agano la uzima, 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 uzima kwenye roho zetu, uzima kwenye nafsi zetu, uzima kwenye mazingira yetu. Naomba agano la uzima. Baba, naomba utufunike kwa uzima. Naomba uzima katika ndoa, naomba uzima katika uchumi, naomba uzima katika afya, naomba uzima katika ibada, naomba uzima. Nakataa hata hayo magonjwa ya vidonda vya tumbo. Mtu ambaye anaumwa kwenye eneo la chembe moyo, ninaondoa hiyo development, hayo maanzilishi vidonda vya tumbo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naikataa hiyo roho yoyote inayo operate ndani ya miili katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, naomba utakaso, naomba utakaso kwa ajili ya watoto wako hawa. Tunaposimama kwa ajili ya taifa la Tanzania, ninaomba neema yako Bwana. Tunasimama kwa ajili ya Tanzania nzima, tunasimama kwa ajili ya mkoa wa Kagera na mkoa wa Mwanza na mkoa wa Mara na mkoa wa Geita na mkoa wa Simiyu. Tunasimama kwa ajili ya mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Kigoma na mkoa wa Katavi na mkoa wa Rukwa. Tunasimama kwa ajili ya mkoa wa Mbeya na mkoa wa Njombe na mkoa wa Iringa na mkoa wa Songwe na mkoa wa Ruvuma. Tunasimama kwa ajili ya mkoa wa Mtwara na mkoa wa Lindi, mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Tanga na mkoa wa Arusha na mkoa wa Kilimanjaro. Tunasimama kwa ajili ya mkoa wa Manyara. Tunasimama kwa ajili ya mkoa wa Morogoro na mkoa wa Dodoma na Tabora na Singida. Tunasimama kwa ajili ya mikoa yote ya Tanzania. Tunasimama kwa ajili ya bahari ya Hindi. Tunasimama kwa ajili ya Unguja. Tunasimama kwa ajili ya Pemba. Tunasimama kwa ajili ya ziwa Victoria na ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa. Baba, naomba agano la uzima kwenye anga hili zima, na unakumbuka kabisa ya kwamba wewe mwenyewe kwa nguvu zako na kwa roho wako uliniongoza kuombea taifa hili, nami nakuja mbele zako e Bwana. Madhabahu zote nilizozijenga kwenye hiyo mikoa yote ambayo nilizunguka na katika yale maziwa yote na katika bahari ya Hindi, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naomba zile madhabahu ziwe hai kupokea maombi haya na kukumbushia maombi haya katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba kwa ajili ya agano la uzima, agano la watu wako, watu wanaokulilia usiku na mchana. Hatutaki agano la mauti na kuzimu katika taifa letu. Kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nimeomba na kuamini, amen. Ubarikiwe na Bwana. Namba zangu ili kuweza kulipia gharama za kurusha, lakini pia za wapiga picha na wote wanaoandaa. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu, amen.